Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kwa ni hatari mtu Muislamu mwenzako kumwambia huyu ni kafiri au yule ni kafiri, ni hatari sana. Kama ni kafiri kweli sawa, lakini kama si kafiri, kalima hilo linamrejelea huyo aliyesema. Kwa kuna khariji mmoja akiniita mimi kafiri, mbele za watu, yule kafiri yule, mbele za watu, anawaambia wenzake mahawari, watu wacheka na mimi nacheka. Vile wakicheka na mimi nacheka, na simjibu. Allah msamehe huko aliko, lakini ukhawariji mbaya sana. Qala Sheikh, hadha huwa almahdhuru athani, hili ndio la pili linaloogopewa. Anna al-insana idha qala li shakhsin innahu kafir wa laysa bikafir fa innahu in kana ahlan lidhalik fahuwa kama qala wa illa raja'at ila dhaka. Mtu akimwambia mtu mwingine huyu ni kafiri na si kafiri, ikiwa ni kafiri kweli sawa, fahuwa kama qal, kama alivyosema, wa illa vinginevyo rajaat ila dhalika, kalima hilo linamrejelea mwenyewe. Lakini yakulu Sheikh, lakin ma maana rajaat ila dhaka, hal maanahu annahu yakunu kafiran bihadha au almaana annahu yubtala hatta ya'si Allah fayakfuru? Aljawabu huwa athani. Asema je, maana yake ni kwamba huyo aliyesema kwa mujarrad wa kalima hilo alilolisema, kama mwenzake si kafiri linamrejelea mwenyewe, anakuwa kafiri huyo aliyesema? Au maana yake ni kwamba yubtala, anapewa mtihani mpaka atamwasi Allah, fayakfuru, ndio anakufuru. Aljawabu huwa thani, jawabu ni la pili, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampa mtihani wa jambo kisha anamwasi Allah, anakuwa kafiri. Lianna ar-rajula law qala li shakhsin ya kafir wa hadha al-mad'u laysa bikafir fala naqulu innahu kafara. Mtu akimwambia mwenzake ewe kafiri, na huyo aliyeitwa hivyo si kafiri, hatusemi kwamba huyo aliyesema moja kwa moja amekufuru. Walihadha jaa fi alhadith illa hara alayhi, yani la budda, lazima tu itarejea ule ukafiri utarejea kwake, walau baada hin, japokuwa baada ya muda fulani. Illa an yatuba, isipokuwa kitubia na kalima hilo. Fa in taba taba Allahu alayhi, akitubia Allah anamsamehe.